Jaji mkuu alasiri hii limewasilisha jina la Jaji Martha Koome Karambu kuwa mteuliwa aliyehitimu kumrithi wadhifa huu baada ya kustaafu kwa Jaji David Kenani Maraga. Jina lake litawasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ili kuidhinishwa na kisha baadaye kwenda bungeni.
Thank you very much, Madam.
Baada ya koti ya rufaa kuangusha kesi iliyowasilishwa dhidi ya tume ya huduma za mahakama kutaka kusitishwa kwa uteuzi wa jaji mkuu mapema hii leo, jopo la huduma za mahakama limependekeza Jaji Martha Karambu Koome kuwa jaji mkuu.
Explain to the commission whom you are.
Yes, thank you very much.
Mwenyekiti wa jopo kazi hili Profesa Olive Mugenda akitangaza matokeo haya amesema kuwa watawasilisha jina la Koome kwa Rais Uhuru Kenyatta ili kuidhinishwa kuchukua wadhifa huu. Kwa kawaida jopo kazi huteua watu watatu na kuwasilisha majina yao kwa rais, ambapo hupatiwa jukumu la kuchagua mmoja kati yao. Ila wakati huu mambo yamebadilika na rais atalazimika kuidhinisha au kukataa matakwa ya tume hii kabla ya kuelekea bungeni. Jaji Martha Koome alikuwa mtaalamu wa sheria katika shirika la kisheria katika kampuni ya Mathenge na Muchemi mwaka wa 1988 hadi mwaka wa 1992. Alisimamia shirika la Martha Koome na mawakili wa kampuni hiyo mwaka wa 1993 hadi mwaka wa 2003. Koome aliwahi kuwa jaji wa mahakama kuu mwaka wa 2003 hadi mwaka wa 2011 kama mkuu wa sekta ya ardhi na mazingira katika koti kuu jijini Nairobi. Amekuwa jaji wa koti kuu jijini Nairobi kama jaji wa biashara na familia, na hapo awali alikuwa jaji huko Nyeri na Malindi.
Thank you very much, Honorable Commissioners.
Jaji Koome ni mtaalamu mashuhuri wa sheria za familia na anavutiwa sana na watoto. Hii imechangia kutambulika kwake hivi karibuni na Umoja wa Mataifa ambapo aliteuliwa mshindi wa pili mwaka wa 2020. Lilian Mukiri, Runinga.